Katika nchi yetu ya Tanzania. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika tarehe 4 mpaka 5 mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati, naomba nitoe taarifa kwamba Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, lakini pia pamoja na ubalozi wa Ireland, tumeandaa mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati ambao utafanyika Arusha. Mkutano huu unatokana na utekelezaji wa programu ambayo programu inatekelezwa kwa pamoja, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati, lakini inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya, European Union, na unatekelezwa na Shirika la Maendeleo. Hii programu inahusika na matumizi bora ya nishati. Programu hii ni ya miaka 3 ambayo imeanza kutekelezwa mwaka 2022 na mpaka sasa hivi tuko katika utekelezaji. Ina malengo saba katika ya utekelezaji wa programu hii. Kwa hiyo mkutano huu wa kikanda unatokana na utekelezaji wa hii programu ambayo programu hii ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu inahusika na matumizi bora ya nishati, ambapo malengo makubwa ya mkutano huu ambao unaenda kufanyika Arusha, ambao pia utawakutanisha wadau wa nishati takribani 400 wa nafasi mbalimbali kuanzia mawaziri, wataalamu, viongozi wa serikali, sekta binafsi na wengineo. Utahusisha majadiliano katika kubadilishana uzoefu wa matumizi bora ya nishati, lakini pia fursa zilizopo katika matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo zitajadiliwa, lakini pia mkutano huu utaenda kubadilishana uzoefu kwa sababu utahusisha nchi mbalimbali, nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na nchi zilizo kusini mwa Afrika kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo wataalamu hao pamoja na viongozi mbalimbali kwa nafasi mbalimbali watakutana kwa ajili ya kujadili namna bora ya utekelezaji wa matumizi bora ya nishati. Mkutano huu, kama nilivyosema, utafanyika Arusha na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na pia Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano huu. Lengo kubwa kama nilivyosema la mkutano huu, kubadilishana uzoefu, uelewa katika masuala ya matumizi bora ya nishati, changamoto zilizopo, fursa zilizopo, lakini na uwekezaji. Na niseme tu kwamba matumizi, nini maana ya matumizi bora ya nishati? Kwa Kiingereza tunasema energy efficiency. Wataalamu watazungumza zaidi, lakini kwa kifupi kabisa matumizi bora ya nishati ni namna ambavyo tukichukulia mfano wa umeme unavyoweza kutumia nishati ya umeme kwa ufanisi na kwa ubora ili kupunguza upotevu, lakini pia kupunguza gharama, lakini na kulinda mazingira. Hilo ndio matumizi bora ya nishati. Na hili tumeanza kulichukua na huu mradi tunawashukuru sana wafadhili wa huu mradi European Union, lakini pia na wanaosimamia uendelezaji wa hii programu UNDP, na pia ubalozi wa Irish. Hiki kitu ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu kama tunavyofahamu katika matumizi ya umeme tunapaswa kupunguza au upotevu wa umeme, lakini pia kuwa na matumizi mazuri. Mfano wake, unapotumia balbu 10 za wati 100 unaweza katika siku masaa 6 ukiwasha kwa siku 100 kwa siku 30 kwa mwezi mmoja unaweza ukatumia takribani shilingi 64,000. Lakini unapotumia hizo hizo balbu 10 lakini zenye matumizi bora ya nishati ambapo tunaita energy saver ambazo zinakuwa na wati 11 kwa masaa 6 kwa siku 30 unaweza ukatumia 7,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona mmoja anatumia 64,000 lakini mmoja anatumia 7,000 kwa matumizi yale yale. Manake hapa matumizi bora ya nishati manake unatumia kiwango kidogo cha umeme kufanya kazi ambayo ingefanywa na kiwango kikubwa cha umeme. Ndio maana ya matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo kwetu sisi kama Watanzania hii programu ni muhimu sana, huu mradi ambapo na tayari tumeshaanza kuona faida yake, na katika kipindi hiki katika utekelezaji wa hii program kupitia serikali tayari tumeshaandaa mkakati wa matumizi bora ya nishati tunaita National Energy Efficiency Strategy, ambapo huu ni wa miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 2034.
Huu mkakati tayari umeandaliwa, lakini pia pamoja na mkakati huo tunaenda kuandaa pia mpango kazi wake kwa ajili ya kutekeleza huo mkakati ambao tunaita National Energy Efficiency Action Plan kwa miaka hiyo hiyo. Lakini pamoja na hiyo mikakati na mpango kazi, tayari kupitia hii program, serikali ya Tanzania kupitia hii program tunafadhili wanafunzi wa kike katika vyuo vyetu vya Dar es Salaam vya ufundi, lakini pia kupitia mpango taasisi mbalimbali zinasaidiwa. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho hiki pia Watanzania wanapaswa kukielewa katika kupunguza matumizi katika matumizi bora ya nishati, tayari sasa shirika letu la viwango National Bureau of Standard NBS wameshaanza kwa TBS Tanzania Bureau of Standard wameshaanza kuandaa viwango vya matumizi bora ya nishati. Mkiangalia kwenye mafriji mtakuta kitu kimeandikwa energy efficiency na wanaweka pale alama mbalimbali. Vile ni viwango fanisi kwa ajili ya matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo kupitia programu hii tayari kazi mbalimbali zimeanza kufanyika, lakini sasa kupitia kongamano hili ambalo nichukue nafasi hii ni waombe wenzetu wanahabari, lakini pia Watanzania wote wanahabari mtusaidie kulitangaza, lakini Watanzania mjitahidi kujitokeza kwenye kongamano hili. Tutapata fursa ya kuelewa nini maana ya matumizi bora ya nishati, tutapata fursa ya kuona mipango mbalimbali iliyopo iliyowekwa na taifa letu kwa ajili ya kuhamia huko, lakini pia tutapata nafasi ya kuona fursa zilizopo katika kutekeleza, kwa sababu katika mpango huo pia Umoja wa Ulaya kupitia UNDP imefanya ufadhili kwa takribani vijana 152 ambao ni wabunifu katika masuala ya matumizi bora ya nishati. Imefanya ufadhili huo. Kwa hiyo kuna fursa katika utekelezaji wa hii program. Kwa hiyo kama nchi sasa tukasema ngoja tuandae kongamano hili la kikanda kwa ajili ya kuwaalika wataalamu mbalimbali kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, lakini pia na viongozi watakuwepo na hapo watu watapata fursa sasa ya kuona juhudi zinazofanywa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nitoe wito kwa Watanzania wote kwanza kuweza kushiriki katika kongamano hilo ambalo kwa wale ambao watapata nafasi ya kualikwa, lakini pili nitoe wito kwa Watanzania wote kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika matumizi ya nishati bora za umeme. Maana yake kwa kufanya hivyo tutaenda kupunguza gharama za matumizi ya nishati, lakini tutaenda kupunguza pia upotevu wa umeme, lakini pia hizi faida haziendi kwa taifa, zinaenda pia hata kwa mtu mmoja mmoja. Kama nilivyosema, kwa mtu mmoja mmoja unapopunguza gharama unaongeza kipato. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kuanza kubadilika, tutumie vifaa ambavyo vina viwango vya ufanisi bora wa matumizi ya nishati katika nchi yetu ya Tanzania. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika tarehe 4 mpaka 5 mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati naomba nitoe taarifa kwamba Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, lakini pia pamoja na ubalozi wa Ireland tumeandaa mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati ambao utafanyika Arusha. Mkutano huu unatokana na utekelezaji wa program ambayo programu inatekelezwa kwa pamoja serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati lakini inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya European Union na unatekelezwa na shirika la maendeleo. Hii programu inahusika na matumizi bora ya nishati. Programu hii ni ya miaka 3 ambayo imeanza kutekelezwa mwaka 2022 na mpaka sasa hivi tuko katika utekelezaji. Ina malengo 7 katika ya utekelezaji wa programu hii. Kwa hiyo mkutano huu wa kikanda unatokana na utekelezaji wa hii programu ambayo programu hii ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sababu inahusika na matumizi bora ya nishati, ambapo malengo makubwa ya mkutano huu ambao unaenda kufanyika Arusha ambao pia utawakutanisha wadau wa nishati takribani 400 wa nafasi mbalimbali kuanzia mawaziri, wataalamu, viongozi wa serikali, sekta binafsi na wengineo. Utahusisha majadiliano katika